Natoka kwenu nyinyi watu ambao mnasafirisha wale watalii.
Mhm.
Inakuwaje kuhusiana na swala hilo kwamba mtu anakuja Kenya, anakaa, anaona raha imekuwa nyingi, alafu hataki kuondoka?
Mm. Anaamua hataki kwenda.
Inakuwa kwaje?
Mara nyingi huwa tayari ashakwambia
Mm.
atakuhitaji kutoka lini hadi lini.
Naam.
Tuseme kwa mfano amesema nitaanzia tarehe 2 hadi tarehe 20.
Mm.
Na kuna ile fomu tumemwambia services zetu zitaisha tarehe 20.
Mm. Naam.
Sasa kutoka pale akitaka kututumia zaidi ya ile tarehe 20 itabidi ajisajili upya.
Eh. Mm.
Na unajua tuna ile detail yake ya passport. Kwa hivyo chochote kitakachotokea hakiko mikononi mwetu, lakini tuseme kwa mfano polisi wakija wanataka kujua huyu mgeni anaitwa nani, alitoka wapi, alikuwa hapa kutoka lini, tutapatiana tu details zake.
Naam. Mm. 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 Hamtaficha ficha ili aendelee kuwapa biashara?
Hatuwezi.
Eh.
Unajua ugaidi ukitokea hata sisi wenyewe pia tunaumia. Kwa hivyo lazima pia tuwe waangalifu.
Eh. Na hata umeleta katika mada ambayo muhimu sana ya swala la ugaidi.
Mhm.
Kenya mwaka 2013 kulikuwa na visa vingi vya ugaidi Mombasa, Garissa na kadhalika, na hata baadhi ya mataifa yakaweka marufuku ya kutosafiri. Kama biashara kwa mfano, nyinyi mliathirika vipi?
Hao wageni wa kutoka nchi za kigeni walipunguza kuja.
Naam. Mm.
Wengi wao hawakuwa wanakuja kwa hoteli.
Mm.
Kazi ilikosa kidogo, lakini naye kwa sababu hatubagui, hatuchagui pia, tunapeana services ambazo zimesawazishwa kwa klasi zote.
Mm. Mm. Na hamchagui pia. Naam. Mm. Naam.
Tuliweza kupata watalii wa kutoka humu humu ndani.
Eh. Lakini lazima mlitumia nguvu zaidi kuwashawishi ama ilikuwaje?
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu hamjazoea kuwatafuta, sio?
Ni ukweli.
Eh.
Sasa tulienda on charm offensive.
Eh.
Tukakuwa tunatengeneza events kama county quiz night na vitu kama hizo zinaleta watu pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Pia tuna
Kama hiyo County Quiz Night ilikuwa inahusu nini?
Okay, hiyo ilikuwa tulitengeneza ya Murang'a County Quiz Night, ilikuwa ya kwanza sana, ya kwanza kabisa imehostiwa na Hotel Nokras.
Mm. Mm. Mm.
Kile tulichofanya ndio mnapata quiz night kama ile ya pub, lakini ilikuwa corporate.
Watu wanaulizwa maswali ama manake quiz? Eh. Naam.
Sasa waleta wale watu wote wafanyi biashara
Mm.
ni kama entertainment na pia ni networking kwao.
Mm. Naam.
Sasa wanapata kuji advertise, wanapata kuji entertain na pia kujuana na pia kujua services za hoteli.
Mm. Naam. Mm.
Kutoka hapo tukapata hawa clients,
Mm. Hawa wateja.
wateja wale sugu kabisa hukuja kila wakati jia.
Mm. Mm. Hawajali, wanakuja tu hata Rais Kibaki, Rais mstaafu Kibaki alikuwa anasema kujienjoy.
Yes, kabisa. Yes.
Sasa wewe unasemaje kuhusiana na hilo swala ambalo huyu amekuwa anachangia kwamba wakati wa ugaidi kwa mfano, nyinyi kama watu ambao mnategemea watalii, inakuwaje?
Kusema kweli tuliteseka sana mwaka huo wa 2013 na kidogo 2014, kwa sababu ndio visa vya ugaidi vilikuwa vimekuwa vingi sana.
Mm. Naam. Naam.
Sasa watalii wa kutoka nje, kuna wale watalii ambao sio mara yao ya kwanza kuja Kenya.
Mm.
Kwa hivyo watu wakisikia kuna visa vya ugaidi, labda wanaangalia map, wanaona Mombasa, wanaona Garissa, wanaelewa ni wapi hapo.
Mm.
Kwa hivyo bado watakuja, kwa sababu wanajua kama nenda Nairobi, Masai Mara, Samburu hakuna ugaidi huko.
Mm. Mm. Mm.
Sasa shida ilikuwa ni wale wageni ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kuja.
Naam.
Ukijaribu kuwaeleza, huko ni mbali, hawakuamini kabisa.
Mm.
Unajua wanasikiza vile serikali yao inavyosema.
Naam.
Ikiwaambia Kenya kuna shida, wanaamini hivyo. Sasa wewe hata ukijaribu kumweleza haelewi.
Mm. Mm.
Sasa wakati huu ilibidi pia nasi tutafute njia zingine za kujikimu. Unajua bado mahitaji yapo, mishahara lazima ulipe.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hivyo sasa ndo ikabidi tushughulike sana na pia watalii wa ndani.
Mm.
Unajua wanaelewa, kama mtu anaishi Nairobi anaelewa, ukimwambia Mombasa kulikuwa na grenade anaelewa, ataenda sehemu nyingine na hata hakutakuwa na shida.
Mm.
Kwa hivyo sasa ile balance tunajaribu kufanya.
Lakini nyinyi mlikuwa na juhudi zenyu pengine kushirikiana na serikali wakati huo, kwa sababu kuna mbinu zozote mliweka, pengine mkiona mtu wako anakaa sura ya kigaidi gaidi hivi, ama ana vitendo ambavyo si vya kuridhisha, pengine mnaripoti kwa polisi ama Mlinyamaza tu, hiyo kazi ikawa ni kazi ya polisi?
Si kabisa. Unajua gaidi ni ngumu pia kumjua tu ukimtizama, huwezi jua gaidi anakaaje.
Naam. Mm.
Lakini ukiona mtu labda kuna kitu anafanya ambacho kidogo unasikia kinakupatia wasiwasi, inabidi useme.
Mm.
Kama nakumbuka kwa mfano, kuna wakati tulikuwa kwenye uwanja wa ndege, kisha mtu akakuja tu akaacha mkoba pale na akaenda.
Mm. Mm.
Unajua sasa unashangaa, lakini mbona ameacha mkoba? Tukaenda tukaita polisi, tukamwambia kuna mkoba umeacha pale na hatujui ni nini.
Mm.
Wakakuja wakaangalia, kumbe naye alikuwa mgeni ameacha, ameenda kutafuta dereva.
Mm.
Sasa ikabidi tumueleze Kenya vile mambo yalivyo, si vizuri kufanya kitendo kama hiki, unapatia watu wasiwasi.
Mm. Hii mikoba ambayo watu wanakuja nayo katika hizi hoteli zenyu, mnakagua vizuri kutoka mwanzo mpaka mwisho na kuhakikisha kwamba hakuna jambo ambalo linaweza leta hatari?
Kwenye milango tuko na hizo vikaguzi.
Mm. Mm.
Wanakaguliwa hapo na gari zao, kila kitu, kwa sababu pia bomu inaweza kuwa ndani ya gari.
Mm.
Wakishapitishwa hapo, tunajaribu kukibidhi privacy ya mgeni.
Yeah. Eh.
Sasa akishafika, akishapewa go ahead kutoka kwa mlango, basi naye tuko sawa.
Kwa, mm. Mm. Kwa sababu pia mgeni hatapenda mchunguze sana kila kitu, lakini unajua swala la ugaidi limekuwa ni sugu sana.
Ndio. Ndio.
Eh.
Sasa akishapitishwa hapo kwa mlango na ameonekana yuko sawa, sasa hiyo ingine
Mm. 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 Lakini kwa mfano mtu amekuja huko kama wiki moja ama muda tuseme hata mwezi moja analala pale ndani. Je, kuna shughuli za kufuatilia kila siku? Kwa mfano pengine anaenda kunywa chai, anarudi, anatoka nje, inakuwaje? Lazima kuna mbinu ya kufuatilia kidogo, ama mnawacha tu kama aliingia siku ya kwanza hivyo basi?
Hapana, kumbuka kuna CCTV, alafu pia
Naam. Ambazo zinafanya kazi natumai.
ndio kabisa.
Eh.
Alafu pia kuna hiyo meal plan ametengenezewa.
Naam.
Pengine amekuja on full board or on half board.
Naam.
Sasa inategemea akikula, unajua kuna hiyo system inaonyesha amekula, ameenda wapi, ameenda wapi.
Naam.
Si tumfuate hivi kwa sababu pia sana mtu hatataka kufuatwa sana, lakini tunahakikisha hakuna kitu inaendelea ambayo haifai.
Naam. Mm. Mm. Naam. Asante sana mwelekezi wangu Bwana Mwadime ananiambia kidogo itabidi tutulie kidogo kuhusiana na mazungumzo haya ya utalii na likizo. Tutarejea kidogo kwa muda usiokuwa mrefu, alafu watuambie hawa ambao wanahusika na mambo ya hoteli inakuwaje wakati wa likizo kama hii, msimu huu wa Pasaka na kadhalika, na changamoto ambazo zinawakabili. Endelea kusikiza, kutazama KTN.